Ndio uelewe shemeji yangu kwamba maisha ya leo anayependwa, anayesikilizwa ni mwenye kitu. Bila shaka wale watu walinipenda, walinithamini wakati nina nini? Wakati nina pesa, nina kazi nzuri, naingiza pesa. Hiyo haina tofauti na mke wangu alichonifanyia. Dharau zile zile ndizo ambazo hata mke wangu alikuwa ananifanyia. Ananidharau kufikia kunipiga ni kwa sababu kwamba nimeishiwa. Kwa hiyo pale kwenye kikao waliokuwa wanayazungumza yote nilikuwa najitahidi kutetea. Hata wewe shemeji yangu nilikutetea. Kuna watoto wako shule lakini wao wanadai kwamba wawapeleke sijui wengine kuvua sijui migebuka, wengine wawapeleke kulisha nguruwe. Kwa kweli iliniuma shemeji yangu, tena iliniuma sana. Lakini sasa nitafanyaje? Nikizungumza wale jamaa wenye vitambi wenye pesa zao kwa sasa inaonekana ndio wenye maana. Nilizomewa na kudhalilishwa. Kwa hiyo shemeji yangu, yote na yote yale nilishayazoea, dharau nimeshazizoea, kuanzia nyumbani kwangu mpaka napigwa, hiyo kawaida. Vile nilivyodhalilishwa pale ni kitu cha kawaida. Labda nisijue wewe, kwa sababu mimi nitapambana kama mwanaume. Ni kweli naweza kutafuta mke mwingine nikaoa, hayo ni mawazo ya baadaye kama ulivyoniambia. Vipi lakini kuhusu wewe, watoto wanaendeleaje? Hali yao vipi?
Kwa kweli shemeji yangu, kwa upande wa watoto wangu hakuna mtu atakayeweza kuwatoa. Hasa yule shemeji Kai yule anayejifanya kwamba ana pesa, kwangu hauwezi kunifanyia chochote. Ni kweli sasa hivi mimi ni mjane, mume wangu ndio hivyo hayupo, ni mapenzi ya Mungu. Lakini watoto wangu hataweza kuwachukua. Nitakaa na wanangu hata kwenye shida yoyote ile. Kama ni kulala njaa, tutalala njaa, lakini watoto wangu ninao. Kwa hiyo habari ya kusema anachukua watoto wangu eti sijui akaenda akachunge nguruwe, sijui aende kwenye migebuka,
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Nini tena mme wangu?
Unatoka wapi mke wangu?
Natoka kwa mama, nilienda kumsalimia mara moja.
Hapo sawa. Anaendeleaje?
Hajambo, anakusalimia.
Sawa mke wangu, ngoja mimi nirudi shamba.
Mbona nateseka, mbona naumizwa, kila siku huzuni, yeah. Iko wapi jamani? Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa, yeah. Iko wapi jamani? Iko siku nitasimama, iko siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe. Iko siku nitasimama, iko siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe.
hiyo afute kwenye akili yake. Habari ya kusema kwamba eti niende nirudi Kiampisi, hilo halipo. Nyumbani kwetu nilitoka kuja kuolewa, niliaga. Mume wangu hayupo kweli, lakini kule nilishaaga. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwepo hapa, nitapambana na wanangu. Ndo kama hivi natoka sokoni, nimenunua hapa chakula, hapa nina mboga, nitaenda ninaunga, tunakula na wanangu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndio hivyo shemeji yangu, mimi Kiampisi sirudi, watoto wangu hawabanduki, nitakaa nao hapa hapa. Kwenye maisha ya aina yoyote nitakayokutana nayo, yani vyovyote vile itakavyokuwa, lakini wanangu sitawaachia.
Msimamo huo mama,
Tulale njaa, tusilale njaa, na sitataka msaada wowote kutoka kwa shemeji eti kisa ana pesa. Hapana.
kwa kweli. Na mimi sina ninaloweza kuongeza. Mawazo yako ni mazuri kabisa. Msimamo wako ni sahihi na mimi nakusupport kabisa. Inabidi uwe na msimamo wako mwenyewe kwa sababu ile familia ni ya kwako mwenyewe na wala hakuna mtu anayekusaidia kukutunzia. Sasa shemeji, Nisiwe na aibu. Najua ni shemeji yangu, nilitegemea labda au ulitegemea wewe labda utake msaada kwangu, lakini usishangae kwa nini leo nakuomba msaada. Naona wewe umetoka sokoni, angalau umebebelea. Mimi mwenzako siku hizi mbili sijatia kitu tumboni. Kwa hiyo ningeomba unisaidie walau hata tutatu tu na kanyanya kamoja na tudagaa kidogo, na mimi nione kama naweza nikala. Siku ikapita.
Usijali shemeji yangu. Hivi mbona umepata?
Ndio.
Tutagawana hivi hivi vidogo ambavyo nitakachokuwa ninakipata shemeji. Wala hata usisite kusema. Lakini pia hata na mimi nitakapokuwa na uhitaji wakati mwingine nitahitaji kutoka kwako.
Ndio.
Kwa nini unalia na kuona unanungunika? Eti Mungu amekuacha, eti Mungu mbona upo? Ninateseka duniani, shida zimenandama, ninateseka duniani, mateso yamenandama. Kwa nini unalia na kuona unanungunika? Eti Mungu amekuacha, eti Mungu mbona upo? Ninateseka duniani, shida zimenandama, ninateseka duniani, mateso yamenandama. Kwa nini?
Wazee wangu, tumerudi tena. Niliporudi kwa kijana wangu, ananiambia mke ameshaondoka. Sasa wazee wenzangu, najiuliza hii familia ina nini? Juzi tumetoka hapa wiki iliyopita. Sasa hivi tumerudi tena hapa. Kuna nini hapo katikati ndugu zangu? Sasa nilikuwa naomba tushauriane tujue chanzo ni nini hapa.
Kwa kweli siwezi kumruhusu binti yangu arudi kwa mume wake kwa sababu hamhudumii, hampi chakula, hampi hela ya matumizi. Anakuja mimi ndo ninamsaidia hela ya matumizi nyumbani. Kwa hiyo simruhusu binti yangu arudi nyumbani kwake.
Hapana mama, sio vema kusikiliza upande mmoja na kutoa maamuzi, kwa sababu tunaweza tukaegemea upande mmoja tukaumiza upande mwingine. Huenda kuna kitu kimejificha nyuma ya pazia ambayo sisi hatukijui. Ngoja kwanza tuwasikize wenyewe wanasemaje.
Kusema kweli, huyu mwanaume simuwezi kwa sababu hata matumizi hatoi. Mume wangu hajawahi kuacha hela ya matumizi. Tazama, hela ya chakula tu huwa anaitoa kwa mama. Sidhani kama kuna mwanamke yeyote anaweza kuvumilia shida hizi. Kusema kweli, tangu niolewe sijawahi kuiona raha ya ndoa tofauti na manyanyaso.
Da, ila nilisema Huyu shemeji alikuwa sio mwanaume sahihi wa kumuoa dada yangu. Kimcheki dada yangu jinsi alivyo mrembo, tulikuwa tunaishi kwa furaha. Ila huyu mwanaume suruali anakuja kumnyanyasa mdogo wangu, haiwezekani. Mdogo wangu nilikuambia tafuta mwanaume ambaye ana hela, ana masapampa, magari, majumba ya kifahari, unaolewa na maskini. Huyu hana kitu, asikunyanyase. Kiufupi, mimi kama kaka siko tayari kuangalia mdogo wangu anaenda kunyanyasika tena kwa mara nyingine. Hiyo ni marufuku, au unasemaje Martha?
Sasa wazee wangu nimewasikiliza. Kusema ukweli, huyu mke wangu mimi ninampenda sana, kwa sababu ninapambana, japo nina umaskini, lakini ninapambana kivyovyote vile ili mke wangu apate chakula. Lakini cha kusema eti siache hela ya matumizi, sijui ni kwa nini. Mimi hela zote ninazozipata ninamwachia, au kuona kwamba nina umaskini ndio inaonekana kwamba sina thamani kwenye jamii. Kwa sababu hata sababu zake mnazosikia sio kwamba eti nimempiga au ni kwamba eti amekosa chakula. Sawa, mimi ni maskini kweli, lakini nina thamani. Eti wazee wangu mnaonaje? Kwa sababu maisha ni kupambana. Nilimwambia kabisa, hata tulipofika nyumbani siku ile namtoa hapa, nilimwambia kwamba maisha ni kutafuta mdogo mdogo. Nilimwambia kabisa usione hawa wenye mali nyingi ukawatamani. Wengine huenda wanazo hizo mali lakini hawana amani. Lakini nashangaa sababu inakaa inakuwa ni ile ile. Kweli wazee wangu, hapo nina tatizo gani?
Ah, Victor. Habari?
Salama mzee, karibu.
Asante. Kazi vijana, mpo?
Asante.
Habari za leo? Mpo fresh? Ah, rafiki, hebu njoo kwanza Victor, najua wewe ndio unaelewa mambo ya kisasa. Kaona hapa. Nauza hiyo hapo mwanangu. Kuna hii hapa. Kuna hii hapa. Kama haitoshi, nina foni hapa. Wewe nipe bei.
Mbona used?
Hiyo sasa hivi si vimeshatumika hivi hapa, nilikuwa natumia nyumbani kwangu.
Mavile umeviba nyumbani hivi umekuja kuniuzia hapa mzee, vipi?
Sijaiba ndugu yangu. Wewe sikia, hivi vyangu nauza. Na si unajua sasa hivi maisha magumu rafiki yangu, sasa hivi kazi sina.
Sasa mzee. Sasa hapa jomba itakuwa ni shida mzee wangu.
Sasa usifanye nani kitu mzee. Nahitaji shilingi ngapi kwanza hivi vitu vyote?
Kama 150,000.
150,000. 150,000 hamna bwana. Nakufanya hapa nitakupa 20 unatembea. Hapa nitakupa 5,000. Hapa nikikusaidia sana 20,000 na yenyewe.
Ah, hapo phone.
Phone. Phone yenyewe nataka uniuzie. Phone yenyewe nitakupa tu 50.
Wewe jamaa, Smart 7 iliyo HD.
Sasa Smart 7 hii.
Eh.
Nakuongezea 20.
Sasa rafiki yangu mimi naona unataka kunipiga.
Hamna, sio kupiga.
Hebu wewe nipe tu. Naona wewe lengo lako unipige nifilisike rafiki yangu moja kwa moja.
Chukua tu hiyo hela mzee. Chukua tu hiyo jomba.
Hiyo hela ndogo rafiki.
Sio ndogo.
Sasa nipe tu vitu vyangu.
Sasa jomba, kama vile hapa tumeshindwana bei. Bora kufanya. Mimi nataka nikushauri tu kitu kimoja. Achana mambo ya kuuza mambo ya familia. Hivi ni vifaa vya familia nini? Bora kufanya, tafuta tu kazi. Kama mimi hapa nimemaliza tu chuo, ila nikaona mambo ya kusubiri ajira nikaona itanichelewesha. Kwa hiyo ndio nikaja hapa mambo ya holding nini, nikawa nachapa chapa kazi nasubiria tu ajira. Bora kufanya akuomba, tafuta tu kazi huo unapiga piga piga unasubiria, au nikutafutie tu pikipiki ya bodaboda uendelee, huo unapata 200 300 uitunze familia. Sasa ukiuza hii mali sasa hivi, kesho je itakuwaje jomba? Sasa hivi umeuza vyote vimeisha, hela ya matumizi unayajua, siku hizo mbili imeisha. Je, kesho utauza nini tena? Haipo. Yaani la msingi hapo utafute tu kazi yoyote. La msingi usiibe. Usiibe usije.
Asante kijana, umeniambia jambo la maana sana, naenda kulifanyia kazi.
Asante mzee. Oh, hayo mambo ya kuuza mambo ya familia achana nayo mzee wangu.
Sawa sawa.
Sawa jomba.
Siku nitaongea na mimi nisikilizwe. Iko siku nitasimama, iko siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe.
Ni kweli ndoa kama ndoa haijengwi kwa marumbano. Ni kwamba haya mambo mungeishi nyumbani mkayamalizia huko nyumbani, sio ya kuyaleta hapa mbele ya wazee kuja kuyashauri. Mambo mengine mwe mnakaa kama wanandoa mnayamalizia nyumbani.
Wazee wenzangu, naona tumejadili, tumeshauri, lakini kuna mambo mengine yanahitaji Mungu. Ukisoma maandiko yanasema mwanamke mpumbavu huharibu ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake. Nachoona hapa, ningeomba mtupe mke wetu turudi naye, afu mambo mengine sio mpaka mtuletee sisi huku. Yengine yangeishia nyumbani, mkashauriana, mkamuita Mungu akawafunulia maono, mkaona nini tufanye, mambo yakaisha, sio mpaka mtuite.
Mimi ninavyoona, kama bwana shemeji alivyosema, naona kama vile anamnyanyasa sister yangu kwa sababu hakutoa mahari. Sasa cha kufanya, weka milioni 1 mezani, alafu mambo mengine yaendelee. Tofauti na hapo, ili swala sitolifumbia macho. Naongea kama kaka yake.
Ni kweli, ndio maana anamnyanyasa, hizo hela ziwekwe ili tuone usiriasi wake.
Kwa kweli wazee wenzangu, hizo hela mlizosema ni nyingi. Tulikuwa tunawaomba mtupe mtoto wenu twende wakajipange, wakapambane, ili chochote watakachopata tutarudi. Au mwanangu unasemaje?
Mzee wangu, cha kufanya tuondoke.
Iko wapi jamani? Iko wapi?
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Nakutafuta, jitokeze. Ah, mbona nateseka, mbona naumizwa kila siku huzuni, eh.
Iko wapi jamani?
Mbona naumizwa, Mbona nalizwa, mbona natengwa, eh.
Iko wapi jamani?
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe.
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea
Na mimi nisikilizwe.
THAMANI yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Iko wapi?
THAMANI yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Nitafuta, jitokeze, Oh.